Kipya. Mama, kama una mwanao, hakikisha tunakuomba tafadhali usimsikilizishe klipu za Jemedari Saidi. Jemedari Saidi kama mwanasheria tu ambaye ni mjanja mjanja, kesi ya kuua anasema kwamba bahati mbaya sio kesi, ni mtaalamu sana wa kwenye nyeupe pale anaweka nyeusi na atakuaminisha kweli. Jemedari Saidi ndo mtu pekee wa kwanza kusema Simba kuzuiliwa kufanya mazoezi, alikuwa na haki ya kutoka kupeleka timu uwanjani. Niambie wewe, kanuni ipi inasema kwamba Simba sipeleke timu uwanjani hata kama amezuiliwa? Hakuna. Kwa hiyo Jemedari ameshiriki kikamilifu kuhakikisha huu uhuni unaendelea.
Tuzungumzie watani wenu wanaondoka leo kuelekea nchini Morocco kwenye mchezo wao wa fainali dhidi ya RS Berkane. Wewe ukiwa kama mtani, unaona nafasi ya watani wenu kuchukua ubingwa?
Siwaoni.
Kwa nini?
Siwaoni kwa sababu na nawaombea dua mbaya sana ya Rabi. Ya Rabi jalia watu wafungwe na waondolewe. Hatutakaa mjini hapa wakichukua kombe hawa. Hata kama ni kombe ambalo limepoteza mvuto, hatutakaa mjini hapa.
Shirikisho limepoteza mvuto.
Limepoteza mvuto kwa sababu tumekuwa tukishuhudia na tunamuomba Engineer Hersi kwa kupitia ukubwa wako kama rais wa vilabu vyote barani Afrika uliyepata tuzo kwa kuunganisha vilabu, nenda kafikishe ujumbe wetu kwa rais wa Kafu, warudishe ule utaratibu wa vilabu vinavyoteleza klabu bingwa vishuke huko chini, tupate radha iliyokuwa bora.
Kwa nini?
Tunaenda kushuhudia michuano ambayo haina radha yoyote.
Kwa maana kuna timu bora huwa zinapata inakuwa ni bahati mbaya kwao kutolewa kule, alafu wanashindwa kutupa ladha kwenye michuano ya shirikisho.
Fainali ya Yanga na Mwarabu USM Alger ilikuwa fainali ya moto vibaya mno.
Yesemaje?
Sawa, kama sio Koro kutufanyia fitina hapa, sisi ile kombe tulikuwa tunampelekea Mheshimiwa Rais.
Kumbe walicheza?
Walicheza. Walicheza mchezo ule. Nakwambia kabisa waliucheza.
Bwana wao wanasema nyinyi mechi zao mnacheza sana.
Sisi hatuna habari nao. Sisi tunaelekea Tanga. Huko sisi hatuna habari nao. Wao wakae waliofeli wote watupu. Hakuna mvuto kwenye kombe kwa sababu kombe hili limepoteza mvuto. Si Berkane msimu ulioisha kaishia nafasi ya tatu, si ndio? Simba msimu ulioisha nafasi ya tatu. Wale wa South Africa nafasi ya tatu. Na wale wengine wanaitwa Constantine wale nafasi ya tatu. Sasa shehe wangu, tunakwenda kushuhudia fainali ya watu waliofeli. Si bora fainali ya Yanga na JKU? Wote mabingwa, JKU bingwa Zanzibar, Yanga bingwa huku. Tunaenda kushuhudia fainali ya mabingwa. Sio fainali ya watu waliofeli. Wewe unaona kuna mvuto hapa?
Yes, tuzungumze kwenye issue ya organization ya safari. Nyinyi mlipata bahati ya kupewa ndege kwenda kwenye mchezo wa finali kule nchini Algeria, lakini na wao pia wamepata bahati ya kupewa ndege. Ila safari hii ni kama vile kumekuwa na malalamiko mengi. Unadhani ni sehemu gani viongozi wameshindwa kufanya logistics nzuri ambazo zingepunguza malalamiko?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa nchi. Mama, kiukweli tunapaswa kumwombea dua na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mama ambaye anaithamini michezo na kutupenda kwenye engo ya mpira. Kutoa ndege amefanya kama alivyofanya kwetu sisi. Ni vile tu walikuwa na haraka, lakini alichokifanya amefanya sahihi, ametoa ndege, watu wanakwenda. Lakini kwenye ule utaratibu niseme tu nasikitika kitu kimoja. Mimi nimepigiwa simu na ndugu yangu Dr. Mohamed akilalamika na kuniomba kama nahodha wa mashabiki nilipazia sauti hili, na nikamwambia mdogo wangu utalifanyia kazi. Huwezi ukawa mama ametoa ndege alafu wewe wale mashabiki wako ambao wanaungua na jua, wale mashabiki ambao umewapeleka Mbagala pale rangi tatu, umewajaza za kiemu pale kwenye mvua inawapiga, wakina Mandala hawa wote hawa wapo pale, mlikuwa mna mashuhuda, mmeshuhudia watu wanapigwa na mvua alafu unawaacha hapo. Mchungaji wa Simba muda wote mikono yuko juu, utafikiri anamuona Yesu juu kule, yuko muda wote mikono yuko juu kama anamuona Yesu, lakini unamuacha hapa. Umeelewa? Mama Boko yule pale amesafirishwa na mtu mwingine, sio wao. Wao wamejaza machawa mule. Dr. Mohamed analalamika, anasema tumeombwa dola 1200 tuchangie ili sisi twende kule. Mama ametoa dege, unachukua nauli ya nini? Yaani mama ambao mnawajaza mnawarundika rundika kila sehemu, Mbagala sijui wapi, na mlivyojaliwa kwamba hamna eneo la kuwaweka. Dar es Salaam Africans tunawapongeza viongozi wetu. Tukiwa na jambo la klabuni, haka tunakwenda klabuni. Lakini wao wanakwenda wapi? Nyumba sio yao tena, wapangaji wameshakamata. Wao Simba wanaweza kawaita watu pale Msimbazi, watakaa wapi? Kondo hapo wanawapeleka Mbagala kule, na wakazi wa Mbagala wamelalamika, zimeibiwa simu nyingi. Simu nyingi, matambo wameiba hawa. Kwa hiyo tunawaambia kitu kimoja, utaratibu wa viongozi wenu. Wakati mwingine mashabiki wa Simba msilete malalamiko. Aliyekuambia uende ukashabikia timu ambayo haina viongozi bora nani? Unakuja kutusumbua sisi. Sisi tuko na engineer, tuko na Ali Shaban Kamwe, Ibrahim Samuel, jitu la miraba hilo hapa vipanda hewani kama Masai.
Kwa hiyo unawashauri nini? Unawashauri nini?
Nacho washauri mimi mashabiki wa Simba. Hii bwana sio kabila hilo. Mnaweza ukahama tu. Njoo sisi tuna kadi za wanachama. Yupo Ibrahim Samuel.
Huyu ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, anakupa kadi vizuri tu.
Sawa, nahodha, tuzungumzie swala la vita ya
Hameni mje.